Jamaa chetu brother huyu wangu, na ndivyo mui wake amekausha kichwa. Mtu Kinoti kweli atachukua hii simu?
Why you so triggered? You need a Snickers? Isn't Donald Trump? Your mom didn't make you no grapes this morning? Just mind your business.
Mbona achukui simu na yeye? Hebu nijaribu mara ingine.
Why you so triggered? You need a Snickers? Isn't Donald Trump? Your mom didn't make you no grapes this morning? Just mind your business.
Hello, Kinoti, nimekutafuta sana bwana. Kwani ulikuwa wapi? Ulikuwa unakunya kwa choo ama ulikuwa wapi bwana? Ama ulikuwa juu?
Niko juu ya nini na wewe murume?
Mshenzi sana.
Unafikirianga ujinga tu, huwezi fikiria kitu mzuri.
Yaani nakuuliza kama ulikuwa juu ya mabati, si wewe ni fundi wa roofing. Sasa unajua mimi nilikuwa nafikiria kama ulikuwa juu yaani ya mabati unatengeneza roofing.
Hapana, niko home tu hapa nyumbani.
Aiye bwana, alafu niache bwana, habari ya masiku kimburadha, unajua ni kimburadha yangu ule mkubwa, uko salama?
Niko salama kabisa brother, tukiwa na bibi yangu kanga hii hapa.
Hata mimi niko salama sana bwana. Sasa nina habari mbaya kutoka kwako, au si kutoka kwako, kutoka kwa kijana yako bwana. Juzi juzi aliomba bibi yangu Kanario, aliomba Kanario na namba yangu bwana.
Na tusitishwe sisi.
Unajua tuliongea maneno mabaya sana hapo bwana.
Kino, habari gani mbaya hiyo? Hebu niambie.
Si mtoto wako ule mkubwa anaitwa Muchui bwana, unajua ameamua yeye kujitayarisha yeye mwenyewe, amesema wewe uko ready kumtayarisha na ako klasi sijui 6. Sasa yeye akaniambia ako ready kujitayarisha, na wewe unajua hujapanga, umepanga wewe kumtahiri wakati huu?
Mimi sijapanga kabisa mpaka amalize primary school.
Sasa ndio maana alinipigia simu akaniambia yeye paka ajitahiri bwana, paka akate hiyo kitu juu wewe umekataa. Amesema ni kisu mpya anaenda sasa kununua leo, ujue kama ni leo ama kesho, lazima akate kitu hiyo yote bwana.
Akate, hata asikate njiritha pekee, acha akate akate mpaka nkaiso.
Ah, acha kusema hivyo na wewe bwana, ati hapa ati paka akate hata nkai. Sasa acha kutaja hiyo jina nkai bwana. Sasa unataja jina nkai kwa public, unajua hii unaweza kuwa hata upepo unakusikia wewe bwana, unataja jina nkai hapa.
Nimeacha brother, unajua saa hiyo ni stress, ni kunjambwa.
Na tusitishwe sisi.
Na wewe kimbrother ni aje unakuanga bwana, si ni heri useme hata scrotum ama useme hata testis ama unasema nkai ama hata sema sehemu nyeti bwana, tena ile si sehemu nyeti ndio wanga inakatango, lakini acha kusema hawezi kata testis wewe bwana, heri hata useme scrotum. Wewe kimbrother, acha maneno hiyo bwana.
Si nimekuambia nimeacha kabisa na wewe brother.
Eh bwana, lakini maneno zingine usikuwe unataja. Unajua watoto wanaweza kuwa wanapita alafu wasikie ukisema nkai. Hiyo ni kitu mbaya sana bwana, usiseme nkai tena. Sasa ni aje? Unajua mtoto anataka kujitahiri bwana, na najua wewe hujapanga. Unaona venye hii iri imekauka bwana, miradi hii imekosa pesa, ni kuikula tunaikula tu, na najua wewe maybe hujapanga kufanya nini. Hebu nikunde kanga ka bwana, acha nikunde hii kanga sasa.
Allah, Allah, Allah.
Eh, sasa sinakwambia maybe hujapanga kumtahiri wewe bwana, ama si unaendanga kikundi?
Hapana, mimi siko ene chama.
Yaani uko kwa kikundi na bibi yako Muthoni hata yeye yuko kwa kikundi.
Hata yeye kangaia yuko ene chama.
Mshenzi sana.
Sasa wewe kimburadha yangu sijui utasaidika aje wewe bwana. Unajua nilikuwa nafikiria kama Muthoni ako kwa kikundi ama wewe uko kwa chama yenu wa kupiga support. Sasa nyinyi nyote mnaoneshana, nyinyi nyote ni minitu, sijui mtasaidika aje bwana.
Sasa kimbrother, tutafanyaje kweli?
Lakini kivyangu, acha tuweke Mungu tu mbele, huyo muya asinjikate juu akinjikata itabidi sasa utengeneze kichee bwana, na itabidi umulee na najua bwana, kwani tutapora sasa? Huyu muya anatuletea mairio bwana, sijui tutafanya aje bwana.
Ni sawa tu brother, venye itaenda ndivyo tutaendeza juu, kwani tutafanya aje sasa? Si ndivyo hivyo?
Sasa ni aje bwana, si tupatanie hapo kwa Ntibuka tuongee bwana. Unajua ni simu na hii credit si eti ni Safaricom wameniajiri. Wewe hatutaongea sana juu credit inaisha. Acha tupatane hapo kwa Ntibuka paliwanga tuna yani tunarudia. Tupatane hapo tuongee bwana.
Tibuka mugani huyo, mimi simukumbuki.
Ah, Kwani umesahau na Ntibuka ule Ntibuka anatusiangia ile hiyo nini kakitu yetu bwana ya kutuweka heri hapo Makandara.
Na tusitishwe sisi.
Oh, ule wa chang'aa nduru.
Eh, tukutane bwana, tukutane bwana.
Mshenzi sana.
Najua umesota vibaya sana. Lazima nikununulie hata kama ni glasi moja bwana.
Kabisa kimbro, kwanza ile chang'aa ya Tibuka ni nzuri sana bwana.
Aye, wewe kimburadha, wewe ni kimburadha yangu, wewe ni kimburadha yangu mkubwa na venye umenisaidia. Ache tu nikuje nikuweke hata kama ni glasi mbili bwana.
Naenda saa hii nitakungoja wakati huu.
Asante sana kimburadha, lakini chunga muye mandi alisema hata anamwaga mtu, alisema hata nini. Unajua ni kama hiyo jirika imekuwa kubwa sana. Oh, imekuwa kubwa sana bwana. Sasa sijui, alafu muye amekuwa mkubwa. Bwana huyo muye ni sawa tu brother, wewe acha nikuje tuongee bwana.
Asante kabisa kimburatha kwa hiyo habari.
Asante sana kimbrother, acha mimi nisagasage hii kala yangu dakika 3 utanipata hapo bwana.
Mshenzi sana.
Kabisa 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 kimbro.
Asante my brother.
Na tusitishwe sisi.
Huyu muye ametuletea maneno mabaya sana bwana. Tiana kwani hiki vijana wanakuanga aje? Yaani anasema njitahidi. Ah, mimi sasa hii miraa paka nilikuwa nateremuza miraa na nginezi. Sasa hivi inabidi paka ninunue kaanga chang'aa ili miraa ikuwe ina at least inapanda bwana.
Allah, Allah, Allah.
Juu sasa miraa yangu kulingana venye niko na stress lazima paka inunuliwe kaanga tu bwana.
Na tusitishwe sisi.
Ni sawa, lakini hakuna shinda.